Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma katika kusherehekea siku ya familia ya polisi mkoani humo wamerudisha fadhila zao kwenye jamii kwa kutembelea na kusaidia wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 4 itakayonufaisha zaidi ya wagonjwa 20 kwenye matibabu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema pesa hizo zinatokana na harambee iliyofanywa siku ya familia ya polisi Dodoma, lengo ikiwa ni kupeleka furaha kwa wagonjwa na kushirikiana katika dhama ya usalama wa afya.
Katika kusherekea siku ya familia ya polisi mkoa wa Dodoma. Kwa maana hiyo kulikuwa kuna shughuli mbalimbali ambazo zilifanyika. Moja ya shughuli muhimu tuliyoifanya ni kuwa na harambee ambayo tulipata fedha zilizosaidia kwa ajili ya wahitaji, kwa maana tulikubaliana kwamba fedha itakayopatikana hii itapelekwa moja kwa moja kwa wahitaji, na moja wapo ya wahitaji ni wagonjwa. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuweza kusaidia wahitaji ambao ni wagonjwa. Lakini hatujaja na vitu, tumeona tuwafanye malipo ya matibabu kwa wagonjwa wao, ambapo takribani wagonjwa zaidi ya wagonjwa 20 watakuwa watanufaika kwa harambee ambayo tulifanya. Lengo ilikuwa ni kupeleka upendo, kupeleka furaha kwa wagonjwa, kwamba tusherekee wenyewe polisi kwenye siku ya Police Family Day, lazima tufikishe upendo, tufikishe furaha kwa wagonjwa. Lakini mbali ya hayo ni kuhimiza sana sana au kushirikiana na hospitalini katika dhana ya usalama wa afya, kwa sababu afya ni kitu kikubwa na usalama ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunaangalia usalama wa afya ambao ni kitu muhimu sana. Katika harambee hiyo ilipatikana zaidi ya shilingi milioni 4, ambapo fedha taslimu ni takriban ya shilingi milioni 2,500,000. Hizo ni fedha taslimu, lakini bado kuna ahadi ya shilingi milioni 1,500,000. Kwa sasa hivi tumekuja na shilingi hizo milioni 2, takriban milioni 2,500,000 ambazo tumeshafanya malipo, na hii ni risiti ambazo tumefanya malipo kwa wagonjwa hao. Hao wagonjwa ni wahitaji kweli, hawana uwezo wa kuweza kulipia matibabu, malipo ya matibabu hawana uwezo. Kwa hiyo tumeona tuchukue wale wagonjwa ambao wanahitaji msaada wa malipo. Tumeshirikiana na ofisi amini utawala kwa maana ya hospitali ya rufaa ya mkoa ili kuweza kuainisha watu ambao wanaona kweli ni wahitaji hawana uwezo wa malipo hayo. Kwa hiyo hizi fedha zimeweza kulipa hilo deni, kwa hiyo hawadaiwi, na ahadi ya shilingi milioni 1,500,000 itakapokamilika kulingana na wote ambao wameahidi walioshiriki kwenye hiyo harambee, tutakamilisha malipo hayo ambayo tutaleta hapa katika hospitali kwa kuwasiliana na uongozi wa hapo ili tuweze kukamilisha hili zoezi.
Sisi kwa niaba ya hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, kwanza tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kuona kuna haja ya kuwafikia wahitaji. Hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma inapokea Watanzania ambao wana uhitaji wa kununua bidhaa, wa kununua, kupata matibabu, lakini wakati mwingine wanapata changamoto ya malipo. Ya polisi ni rafiki kwa Watanzania, ni kweli ni rafiki, imeonekana kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ni pamoja na hivi kutufikia sisi wananchi ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo vyombo vingine, taasisi nyingine ziige mfano wa polisi ambao wameuanzisha leo wa kurudisha kwa jamii ambayo ni wahitaji, na wahitaji ni wale ambao wako hospitalini, wako kwenye vikundi mbalimbali, lakini kwa leo wameanza na hospitali. Mzigo wa serikali wa kuhakikisha kwamba inabeba matibabu ya wale ambao hawana uwezo, lakini sasa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi Vimeenda kushusha kwa milioni 4. Sisi tunawashukuru sana.
Aidha, Kamanda Katabazi ameshukuru upendo wa wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kwani wazo la harambee hiyo ilikuwa ni ya jeshi la polisi, lakini wananchi pamoja na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama walichangia fedha hizo.